Kwa hivyo tunataka tumtumie kiongozi wetu ambao ametukaribia hapa, ambaye ndio kiongozi wa taifa, awe msaada wetu wakati huu ambao Mungu ametupa, ili tuweze kufaulu kujipatia hati miliki ama title deed, ili tuwe na ukweli na mahali tunapokaa. Uwe na ukweli na nafasi hiyo yako ndogo, iwe ni nusu eka, iwe ni eka moja, kiasi hicho ambacho uko nacho, unatakiwa kuwa na haki nacho. Na haki ni gani? Haki ni kujipatia title deed. Tunahitaji maendeleo hayo, yale ambayo yanakataliwa na wengine huko, tunayahitaji hapa. Tumeona wengine juzi wamepelekewa pesa kanisani, wacha niongee ukweli, wakazikataa. Kanisa zetu hapa ni za mabati kando. Hata tunamuomba rais akija hapa siku moja Sunday ikimpata hapa, atembee kanisani mwetu, angawa abadilishe hali ya vile tunaishi, tubadilishe njia ambayo tunakaa nayo, tuonekane kweli sisi ni majirani wa president.
Hapa kwetu tangu 1998 tulipopata mashamba haya, tulipatiwa vile kiongozi mwenzangu alisema allotment letter, na tukashukuru Mungu tukajiita bahati. Ndio mahali tumeketi hapa ni bahati, tukabahatika kupata kile tulipata. Baada ya muda kidogo 2000 tukapata Huruma, tukapata pale kipande cha shamba bado na allotment letter. Hiyo Huruma nayo bado iko ndani ya Ndabibi hii ambayo bado tunakaa kwa allotment letter. Tena kuna kijiji kingine hapa kinaitwa Ndereti, bado ni allotment letter. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu vile tuko na kiongozi wetu tutabahatika kama vile 1994 majirani wetu walipata sehemu na wakapata title. Kwa hivyo sisi tunafurahia sana rais wetu ambaye ni jirani yetu sana sana sana, kwa sababu kuanzia leo kuendelea habari itamfikia kwamba kilio chetu ni title. Kilio chetu, na baada ya title bado ako na uwezo hapa kwetu. Baada ya kugaa hizi shamba tuko nazo, ile kitu tulibakisha hatujapata, hatuna soko. Hii Ndabibi hatuna soko. Hii Ndabibi hatuna viwanja vya vijana vya talanta, viwanja vya umma hatuna, isipokuwa moja DC ilitupatia ya maji, za maji haziwezi kosa kadhaa, lakini vijana huenda kuwa na michezo hatuna viwanja. Wamama wa mboga, mama mboga hawa wa sokoni hawana soko, wamejishikilia kwa barabara kando hapa kwa ploti za wenyewe.
Sababu ya sisi kufikiria kutafuta mkutano kama huu ni sababu viongozi wetu ambaye ni wanasiasa tumeona wakienda kando kando na serikali, na ndio hatujawahi pata mtu ambaye atatutetea kusema mambo na title deed. Tukasema ni vizuri sisi kama wanandabibi tutengeneze kikao kama hii ya kulia kutafuta njia ya kupata title deed. Kwa ajili title deed ndio shamba, na ni makosa kuwa hatuna title deed, na wengi wetu kama sisi tumesaliwa mahali hapa na unakuta title deed hakuna, na tunampenda. Kwa hivyo tunamkaribisha na hatuna shida. Najua kama kuna makosa mtu alifanya kusemekana imefunjwa fence ya rais ama imefanya nini, inaweza kuwa ni watu wachache ama ni mtu amefanya makosa bila kujua alikuwa amekuja na njia gani. Kwa hivyo hii sisema watu ya Ndabibi ni wabaya, kwa ajili anaweza kuwa na hiyo lugha, anasema hiyo watu hanipendi. Tunampenda kwa ajili ujirani ni Mungu analete, sio mtu anasema ati inataka jirani fulani.
Sisi ndio tumepanga hii mkutano ili tuweze kusemezana, tupate njia ya kuongea na serikali. Tunakaribisha rais wetu huku sababu amekuwa mmoja wetu na tunampenda na tunajua kiongozi akiwa karibu nanyi mnajua mambo yote itakuwa mzuri. Na sisi ni kulia tunalia kwa kiongozi wetu sababu ametukaribia, na kilio chetu ni title deeds. Tunaomba rais wetu nasi tuweze kuwa kama Wakenya wengine, tupewe title deed. Tunaomba.
Utatupatia title deeds, utatupatia lami, utatupatia maji, kila kitu ambacho tumeomba tunaomba, maana hatutumii force, tunaomba utupatie, utusaidie. Si ni ukweli? Na sitaongea.
Mawe, sisi tumpende atuletee maendeleo. Kwa mfano, nirudi nyuma kidogo, mimi nimetoka huko Gatundu, nikitaja
Ambao Gidhi amenieleza kuna mtu amewachia nafasi yake. Ni nani? Yuko hapa? Kuna mtu amewachia na sawa, asante, asante. Tuna nafasi ya sawa sawa. Kama amefika, yuko Njiriga amefika? Kama atafika pia ataonyeshwa. Na anaweza kuwa msaada wetu mkubwa kujipatia title deed yetu.